Haya, bunge oi! Bunge oi! Mimi nataka niongee mada kidogo alafu tuonane kesho. Na mimi nataka niseme hivi. Unajua Ruto alitumia mfano mzuri akasema wajinga waliisha Kenya. Hiyo ndio alikuwa na kampeni nayo. Akasema bwana, tuache mchezo, wajinga waliisha. Kumbe bado kuna wajinga wengi hii Kenya. Wengi. Ruto alisema wajinga waliisha. Kumbe nimekuja kugundua bado kuna wajinga wengi katika nchi yetu ya Kenya. Unajua mambo ya gas. Ruto akasema mzuri kufikia mwezi wa 6 tarehe 1 bwana, hii kitu itakuwa 500 na utakuwa unachukua na 300. 300. Kumbe Ruto ni Petro times 4. Yule aliruka Yesu. Judas. Na Yesu alisema utakuja kuniruka. Akasema hapana. Petro akasema hapana, mimi nitakufa na wewe. Lakini wakati kiliumana akasema mimi si wako. Hata kutembea kwako wewe ni mfasi wa Yesu. Hapana. Sasa wakina Kimu hapa walikuwa wanapiga kelele ya Ruto, UDA UDA. Sasa hii wanakuja hapa kutupigia hesabu ya pombe. Nani amekwambia utupigie hesabu ya manyumba na nini? Na wewe ulikuwa mfasi wa UDA. Nyinyi kuleni ujeuri yenu. Wale watu walipigia UDA, msikuja hapa na mathematics. Juu kwa hiyo ballot moja ilikuwa Raila Amolo Odinga, ilikuwa Wajackoyah, ilikuwa sijui Mwaura ama Mwaure. Wewe haukuona Raila, haukuona hata Wajackoyah. Uliona tu Ruto ndiye atakusaidia. Kula ujeuri yako. Usitupigie hesabu. Sisi kama watu wa Azimio tumezoea. Tumezoea maandamano, tumezoea kurusha mawe, tumezoea kila kitu. Kwa hivyo nyinyi watu wa UDA kaeni kando, sisi tukae kando. Tumezoea kulala njaa. Na mimi nataka niseme Mkikuyu yoyote asikuja hapa kucomplain mambo ya unga. Unga wachia Waluya, Wajaluo, Wakisii. Wewe kuja hapa tetea mchele, tetea waru, tetea cabbage.
Hata Wakamba bana. Wakamba pia.
Bunge power.
Wow.
Sisi kama Waluya tu defend chakula yetu. Na nyinyi wa Kikuyu ndio mmefanya unga ikapanda. Mmewacha kukula mchele, mmewacha waru, mmewacha cabbage, mnakuja kung'ang'ana miguu yetu ya kuku, mnakujia ugali yetu.
Mpaka samaki.
Kila mtu akule chakula yake.
Mpaka samaki wote.
Waluya ugali na kuku, Wajaluo samaki na ugali na omena. Mada ya pili na namalizia, naambia William Samoei Ruto, sheria ya wanajeshi inasema namba 2 linafaa chukue uongozi. Unakuja kwa media kudanganya ati wewe ulikuwa na power ya kuelect Ogolla. Kama ulikuwa na power, mbona hukuweka huyo mkale? Ogolla alikuwa amekuomba kazi. Ulikuwa na power, yes, lakini Ogolla alikuwa juu yako. Hiyo ni sheria ya wanajeshi. Wacha kukuja kutupima bangi, hata kama tujasoma na unatudanganya tukiona, tusikukataze. Ruto mmoja anaulizwa pesa ya manyumba inaenda wapi? Ati si ushuru, ati hii pesa ni yako tu. Wapi? Inapatikana wapi? Aje, ati hii pesa ni yako tu. Yaani mimi nataka niambie Ruto, wakati wa Uhuru Kenyatta nyumba zilijengwa. Si kuna Uhuru Kenyatta alijenga manyumba? Kuna mtu aliambia akate shilingi?
Hakuna.
Uhuru Kenyatta alikata mtu pesa? Naambia Ruto na ninaambia maaskari wake wale DCI ametuma hapa. Mimi nataka kuambia namna hii. Ruto amesema ni lazima mkatwe pesa. Na Ruto mmoja ndiye aliwadanganya atawaongeza pesa. Yaani Ruto kila mahali ananuka uongo. Hii government inanuka uongo. Kila mahali uongo. Na hii government inaongoza vitu ngapi?
Mbili.
Kitu ya kwanza uongo. Kitu ya pili mapenzi. Yaani pale wakikaa na kagua bibi wa nani mzuri, bibi wa nani mbaya, nani anafungua sava leo, nani anafanya nini. Sasa last month but one Omanga ndiye alifungua. Sasa hatujui, unajua hata hii porojo alisema Ati Aisha Juma majambazi waliingia kwa nyumba yake wakaiba 1.5. Aisha Juma ni my boyfriend wake alileta kwa nyumba wakamkula, akakataa kulipa, wakaenda na pesa. Azimio hey! Azimio hey! Azimio hey! Namalizia kuambia Ruto, baba saa hii unaona penye baba anaenda, unaenda. Unafikiria utabembeleza baba aingie box yako. Baba hawezi ingia box yako. Na tunaambia Raila Amolo Odinga. Mimi naambia Raila Amolo Odinga, kama utasupport Ruto kwa hii government, baba, mimi nakuambia ukweli, yani Wakenya zaidi ya 42 million wote hawatakuamini, na hakuna siku hata utakuja na mtu kwa siasa useme huyu anatosha, tuamini.
Mimi nitajiua.
Juu hii uchumi imeshika Mkikuyu, imeshika Mluya, imeshika Mkamba, imeshika Mnandi, imeshika Oria.
Wagisu.
Azimio power. Azimio hey! Kwa hivyo naambia Ruto, tafadhali, government kama imekushinda, wachia mwenye government afanye kazi, na mwenye government ni Raila Amolo Odinga. Nikimalizia ile kitu moja tu ningependa kusema, Ruto, kila boli FC kujanga tu yuko na swara mzuri.
Isindwe.
After 7 years ulikanyaga pale
Isindwe.
Utaribu hii kitu nani?
tukakula gori.
Oya, utaribu hii kitu.
Ah, wacha ongee, wacha ongee.
Tunasema hivi, sisi kama FC Leopard, kama Ingwe, tunataka tufungue, tuanzishe branch yetu ya Jacaranda kama Ingwe.
Ingwe. FC bana, FC Leopard.
Waluya wote, ukitaka kujoin FC Leopard, tunataka tuanzishe mambo yetu ya FC Leopard. Azimio.